Mitindo ni nini na mwanamtindo mkubwa anafananaje? Flaviana Matata amefanikiwa vipi kukabiliana na janga la corona kwenye sekta ya mitindo?
Nyumbani ni nyumbani, thanks to COVID. Mimi nimeichukulia positive side kwa sababu Tanzania maisha yanaendelea.
Na pia umewahi kujiuliza kwenye mkoba wake kuna nini ati? Uhali gani mwana Afrika Mashariki? Mimi nafurahi sana kukutana na wewe tena kwa mara nyingine hapa kwenye Nirvana, kipindi ambacho kila wiki kinashirikiana na wewe mambo mbalimbali ya mitindo, yani fashion, mambo ya sanaa, urembo, bila kusahau staili za maisha, ukiwa na mimi Mr. Fashion Deogratius Kitama. Leo tunarudi tena kile kipengele chetu pendwa kabisa cha kuvurumbua dhambi za fashion za watu mbalimbali. Je, wiki hii tupo wapi na nani amefanya nini? Kaa na mimi vile kwenye Fashion News kama kawaida, tunakupa wewe habari mbalimbali za mitindo. Je, ni star yupi na alikuwa wapi? Kaa na mimi. Lakini kabla ya yote, mmoja na mitindo wakubwa zaidi kutoka nchini Tanzania ni Flaviana Matata, mrembo ambaye tumekuwa naye hapa kwenye Nirvana mara kadhaa. Alianza historia yake kama Miss Universe Tanzania, baadaye kwenda Afrika Kusini na kisha Marekani kama mwanamitindo wa kimataifa. Tunajivunia hivi sasa vile kwa vile yeye ni mmoja wa watu ambao ametumia uwezo wake kwenye mitindo vile kwenye mambo ya kijamii, ikiwemo mambo ya kujali elimu ya mtoto wa kike, na ndio maana hapa EastAfricaTV tunashirikiana naye kupitia kampeni yetu ya Namthamini. Lakini vile vile umewahi kujiuliza ndani ya mkoba mwanamtindo mkubwa kama Flaviana Matata kuna kuwa na vitu gani? Hebu jiulize. Bila shaka kuweza kuhamasisha wewe vile vile kuweza kuboresha mkoba wako, mwanadada wa kisasa ati. Pamoja na haya vile vile Flaviana atakuwa akizungumzia mambo mbalimbali ikiwemo athari za ugonjwa wa COVID-19, yani corona, na namna ambavyo umeweza kuathiri maisha yake, kuathiri sekta ya mitindo kwa ujumla duniani, na yeye ameweza kukabiliana nayo kwa namna ipi na kwa nini ameamua kukaa nyumbani kwa muda mrefu hivi sasa. Ladies and gentlemen, Nirvana inaanza sasa. Karibu sana. Hello, mambo vipi? Deogratius Kitama hapa, kipindi Nirvana. Kila wiki nakuwa nakupa mambo mbalimbali kwenye mitindo, yani fashion, kwenye sanaa, urembo na style za maisha. Sasa wanawake wanapenda sana mikoba yao, handbags. Na moja kitu ambacho sote huwa najiuliza ni kwamba hivi kwenye mikoba kunakuwa kuna nini? Wengine kuwa na mkoba mdogo, wengine mkubwa, na kwenye ile mikubwa sana naweza kujiuliza hivi hii ni mikoba ya kusafiria au ni mikoba ya kuendea kazini? So I've always been excited and intrigued to know what's in a woman's bag. Leo nipo naye supermodel, top model, Tanzania's best export kwenye fashion, Flaviana Matata. Hello.
Hello.
Mzima. Kila siku nikikuona napenda because you have such a natural smile.
Zima wewe.
I don't know if you know that or if you have shown you that.
Thank you.
Yaani unajua tabasamu ambalo mtu akikuona tunaye anajisikia kutabasamu.
Thank you, Deo.
You know? Nzima lakini how have you been?
Good, busy, but good.
Good but busy. But busy.
Yeah.
Or busy but good.
Good, busy.
Good but busy or busy but good?
Good, but super, super busy.
I see, yeah, mambo mengi, mambo mengi.
Yeah, tunapambana, tunapambana.
Sasa tunapambana. Mara mwisho tumekutana tuliongea vile vile kwa muda tu, na umekuwa ukifanya kazi zako ukiwa Tanzania kwa muda mwingi sana. Kwa hiyo tunajivunia wakati huu saizi, we are very proud we are seeing you around and things are moving hapa back home. And I see a lot of my sisters saizi vile vile you're investing back here. Unajua kwa hata sisi hapa tunaweza kufaidi kidogo.
Nyumbani ni nyumbani, thanks to COVID. Tumeweza kuspendi muda mrefu Tanzania, ambayo imeniwezesha kufanya vitu vingi sana pia ambavyo unakuwa unatamani kuvifanya lakini muda, alafu unakuwa na ile FOMO kule Marekani kwamba nakosa kazi, nafanya kwa sababu kazi ya Marekani ndio inaniwezesha pia kufanya vitu ninavyofanya hapa nyumbani.
Yeah. Yes, yeah.
Lakini sasa hizi unawaambia watu COVID is a blessing, is a curse and a blessing, lakini mimi nimeichukulia positive side kwa sababu Tanzania maisha yanaendelea.
In a disguise. Kabisa.
Nashukuru kwamba niliweza kuanza kuinvest nyumbani mapema kwa sababu vinginevyo ningekuwa tu nimestuck Marekani. So yeah, so it's been a blessing.
Absolutely, yeah. Yeah. Ni fundisho zuri sana kwamba like nyumbani is also good to remember, na wewe bahati nzuri kuwa umeanza mapema na ndio maana maisha yanaendelea, na kwa kweli Tanzania we are very lucky to be able to kuishi kama ambavyo tunaweza kuishi kwa kweli.
Very, very, very lucky, to be honest.
Sababu sehemu nyingine naangalia nasema
Maisha yamesimama ndugu yangu. Yaani watu wanapoteza kazi, makampuni yanafungwa, fashion industry, yani it's a disaster.
hamna fashion show siku hizi. You're looking Good, I like your outfit kama kawaida.
Asante.
Nilikuwa na kuchekesha hapo awali kwamba I like kwamba you're always looking chic. Yani style, yeah.
Sababu sometimes it's just like I just put whatever I want to put, but of course whatever I have in my wardrobe is something that I like.
Really? Yeah. Something that you like, yeah.
Yeah.
Who are your biggest fashion inspirations for now? Unaangalia watu fulani ama unaangalia Instagram ama Fashion Nova? Like how do you determine your...
For me, to be honest, it's like something that suits me better. Lakini I love Victoria Beckham.
Oh, yeah, nakuona. I see I know what you mean.
Love her. It's like effortless, like she's chic, like you are relaxed, you're not trying too much.
Yeah.
So I love her. That's like my to go to now, right now.
Victoria Beckham ndio style ya Flaviana ambayo anaipenda zaidi.
Yeah.
Yaani mavazi mikato fulani hivi ya mbele mbele, I really love it. Nilikuwa nimemuuliza so, top ni who's the designer?
Ah, shame on me. I don't remember. I have to check.
You know, pants?
But it's the same pants and the same.
Same.
And then these are Longchamp sneakers.
Aha, wow. I love the thick soles. Unajua zipo very in right now. The chunky soles, yeah.
And you know, you look cool.
So linene zile kwenye sneakers, really really dope. Nilikuwa tunamuuliza mtazamaji, what's in your bag? Yani kitu gani kipo kwenye begi lako? Hivi ukimwangalia Flaviana unahisi kitu gani kipo kwenye begi? Mimi naomba nikisie. Una simu labda? Una rangi za lavi kwenye mkoba? Utakuwa una perfume ndogo, lip balm na moisturizer. Kwa sababu hiyo ngozi yako nikiangalia sote kama ipo nourished.
Haujacheza mbali, lakini sijui kama una uhakika unataka kuona kilichomo.
Eti what's in your bag?
Okay. Cha kwanza of course na lip balm kama ulivyosema.
Nimepatia.
Alafu nina face mist.
Okay. Face mist kazi yake nini? Kuleta no moisturizer, yeah.
Moisture, yeah, na to just freshen up. Saa nyingine unataka kuamka unajisikia kama umezubazuba au ngozi kama na simu yangu.
Always. Businesswoman.
Na my wallet, card holder.
Kadi za American Express hizo.
Of course I have my pad just in case of emergency, so I can save someone else.
Okay. You know, love them.
Alafu yeah, unajua saizi na manani na wipes kwa ajili disinfectant wipes.
Aha, okay.
Bado unataka niendelee?
Sijui kuna vingine ambavyo vinaweza kuonyeshwa.
Na hand cream, moisturizer. I think imetosha, vinginevyo havisemeki.
Vingine
Na I have my Advil painkiller in case of anything kwa sababu nasafiri sana.
hamna ka. Aha.
Alafu kwa ajili ya
Hiyo ni nini? Ah, okay. Unakuwa unajitayarisha nini?
you have to space, you know, you just have to stay fresh for me, not for anybody else.
Ah.
Crazy.
Hatujui.
Yeah, na vijisenti kidogo, so in case of anything, yeah.
Na vijiseti kidogo. Ah, vijiseti.
Na my vitamins.
Okay, sawa.
Rafiki zangu wananitaniaga kwamba I'm a mini pharmacy, sababu siku zote nina dawa in case of anything, yeah.
Una kila kitu humo ndani.
So vinatosha kwa sasa hivi, to be honest. Vingine hutaki kuviona dia.
Wanawake wa Tanzania karibu asilimia kubwa wengi hupenda kutembea na kanga.
Kwenye pochi, bwana, kipochi kilivyo kidogo, afu mimi siwezi kutembea na pochi kubwa. This is the biggest unless nasafiri.
Lakini kutembea na kanga lazima.
Sijui wanakuwa ni kwa ajili ya shughuli, ni kwa ajili ya shughuli gani? Kanga zinakuwa kwa ajili ya nini?
Sijui wengine wanasema de, unajua unaweza kupata nani dharura, lakini nadhani wanamaanisha labda dharura ya ki period, na ndio maana unatembea na pads.
Kupata mfano period. Me, I have pads.
Yeah, pia hicho
Sababu hadi itoke hadi ichafuke unakuwa umeshajisikia. Kianza unasikia if you pay attention to your body. So ndio maana mimi nakuwa na pad. Yaani muda wote lazima nitembee na pad.
Ndio maana sasa nimeelewa vizuri. Maana walikuwa tu wananiambia kiutu uzima, de unaweza kupata na emergency.
Itakuwa kwa sababu ya nani ya hedhi ya.
Ah, kwa ajili ya hedhi. Mimi nikadhani labda unaweza kutaka kwenda nyumbani kwa mkwe haraka haraka.
Kwa mkwe kwani do I have to change my outfit for that?
It depends.
Unakuwa umevaa.
It depends umeolewa wapi bibi.
Inategemea umevaaje, kama hivi nashindwa kwenda kwa wako.
Kama sasa kuna wengine labda ameshinda na kimini hapa. Alafu unajua bongo bongo, yani huwezi kwenda hivyo.
Yeah, I think ni vizuri kwa sababu unajua maisha yako, lifestyle yako na watu waliokuzunguka, kwa hiyo you equip yourself accordingly.
Yes. You know what's needed.
Yeah. Yep.
Be good to see you.
See you always.
You and we wish you luck. You're doing so well. Love is doing so well.
Thank you.
Na keep on inspiring all of us. Sababu the more unavyozidi kwenda juu, the more tunazidi kuona
We keep inspiring each other. Yeah. So tunategemeana in one way another. Yeah. Bila wateja wetu tusingeweza kuwa na bidhaa tulizonazo. So na sisi tunawashukuru kwa support. Thank you for always being there. We appreciate you. Thank you.
Flaviana Matata, supermodel, rafiki yangu, dada yetu, alikuwa ameangalia kwenye bag mara ya kwanza leo, lakini nilimuomba permission ya kuangalia kilichopo. Na wewe niambie Nevanista, ndani ya mkoba wako kuna nini? Kama mtoto wa kiume kama mimi, niambie kwa shemeji pale unadhani kuna nini? Usichungulie, lakini mpaka akwambie. Never look into a woman's bag without a permission, eh? Keep on watching. Huyo ndio Flaviana Matata awali kabla ya mapumziko akizungumza na mimi namna ambavyo ameweza kukabiliana na janga la corona kuweza kuboresha biashara zake kwenye mitindo pamoja na biashara zake kwenye sekta ya urembo. Sasa tunaendelea na dhambi za fashion, lakini kabla, hebu niweze kukuuliza kidogo, kwa sababu Flaviana ameweza kutuonyesha vile vile ndani ya begi lake kuna nini, mkoba wake. Hivi kwa nini wanawake wengi mnakuwa na mikoba mikubwa sana alafu ndani hata sina hakika kunakuwa kuna nini? Flaviana ametuonyesha vitu vya muhimu zaidi, lakini kama vitu ni hivyo tu, kwa nini mikoba inakuwa mikubwa sana? Niambie wewe mkoba wako kuna nini? Ati kutoka barua pepe yetu nirvana@tv.tv. Kwenye dhambi za fashion sasa wiki hii bwana, jambo ambalo tunazungumzia ni linagusa watu wengi sana. Ni lipi? Karibu kwenye Leo tupo kwenye kiwanja fulani jijini Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Mambo ni vuruga vuruga tu nakwambia hapa, lakini haikuwa shida kumumulika bidada hapo ambaye alikuwa amevaa nguo ya mng'ao wa dhahabu, yani gold metallic. Ila hapa kuna kipengele kama hakipo sawa hivi. Hebu subiri, bibie hapa amejiminya ndani ya nguo ambayo ni staili inayofahamika kama crop top, yaani onyesha kitovu na suruali yake. Staili ya kisasa kabisa hii, lakini kama kuna sheria ambayo haitakiwi kamwe kuvunjwa kwenye staili hii ni kwamba shurti ukivaa onyesha kitovu usiwe na kiroba umefungasha hapo mbele ya tii, yaani kitambi. Ushanifahamu? So ujifanye unatukomesha na crop top yako, kumbe umefungasha kiroba huko mbele. Hebu tupishe sie, hii staili haikuhusu kabisa. Hebu angalia wenzako, baadhi ya wadada wenzio na staili hii. Ndiyo alokuambia ushindilie kiti moto na bia za ofa nani? Nani? LOL. Hello na karibu kwenye Fashion News na mimi Decorations Kitama hapa nakupa habari, tetesi au udaku kwenye mambo ya mitindo. Sasa wahenga walishasema usiachemba chao ehe, kwa msala upitao ati, na wengine pia wakasema ya kale hayanuki ati. Sasa bana, kwenye mitindo leo tunaangalia staili ambayo ilikuwepo ikarudi tukaipotezea na sasa imerudi tena ati. Hii ni staili ya color blocking. Miaka ya 70 kulikuwa na staili hii ya kuvaa nguo zinazochanganya rangi hovyo hovyo, yaani kachumbari style fulani hivi. Mwanzoni mwa mwaka 2000 ikarudi tena kabla hatujaipa kisogo, na kisha imetia tena maguu kwenye mitindo. Ndiyo maana tukaambiwa ya kale dhahabu. Staili hii imerudi tena na safari hii imejiridhisha baada ya mbunifu wa mavazi machachari tena kutoka Ufaransa, Jacquemus, kuonyesha bonge la fashion show huko Paris, Ufaransa, katika staili ambayo ilitawaliwa na kachumbari style, yani color blocking. Onyesho hili yani fashion show lilianza na mwanadada huyu aliyevaa suti ya rangi ya ngozi yani nude color kama brown hivi, akibeba na mjipochi huo wa rangi ya machungwa, yani orange. Show ikaendelea. Baadaye kidogo mwanadada huyu akaja akiwa amevalia top nyekundu, sketi yake ya pink, pia na begi la orange. Show ikaendelea tena kurindima tu. Baadaye tukamwona mwanadada maarufu mdogo wake Kim Kardashian, Kendall Jenner. Yeye alikuja na top na suruali za rangi ya pink na gloves nyekundu, kiatu chini chake cha orange. Aha, niambie wewe binafsi unasubiria nini kuvaa kachumbari style, yani color blocking? Kama tayari ushavaa basi piga picha kisha tutumie kwa barua pepe yetu nirvana@eatv.tv. Ni Vanessa, mimi nimefurahi sana kuwa na wewe mpaka hivi sasa. Kwa kweli tumefurahia sana naye mwanamitindo Flaviana Matata, mwanamitindo wa Kitanzania ambaye vile mwanamitindo wa kimataifa huyu akifanya shughuli zake huko nchini Marekani kwa jiji la New York. Tunazungumza naye mambo mengi ikiwemo namna ambavyo anaweza kukabiliana na janga la corona wakati huu wa COVID-19, na namna ambavyo anaweza kuendesha biashara zake kwenye mitindo pamoja na urembo vile vile, lakini pia akatupa sneak peek kidogo kwenye begi lake tuone kuna nini. Na tumeona kwa kweli na vitu vichache tu tofauti na wanawake wengi ambao kwa kweli mikoba yenu ni mikubwa mno, hata sielewi ndani kuna nini. Hebu wewe niambie kwa nini mkoba wako mkubwa sana eh? Kuna nini kwenye hiyo pochi? Nitumie barua pepe kupitia barua pepe yetu nirvana@eatv.tv, lakini vile vile tuna Instagram @EastAfricaTV. Kwenye Dhambi za Fashion mambo yalikuwa moto moto hivi namna hii mpaka Jumanne ijayo saa 3 kamili usiku. Mimi ni Deogratius Kitama, asante kwa sasa, bye bye.